Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Leo umeamua kuja Amaya nini?
Yeah, sure.
Uko unakimbia kimbia sana hapa. Njia umeifahamu leo eh?
Sikuwa na nafasi tu.
Ilikuwa imeanza kuota majani aisee. Tulikuwa tunakusubiri, tunafyeka fyeka, hautokei.
Sikuwa na nafasi tu. Kila kitu na fursa yake.
Nashukuru sana kwa kuja.
Yeah.
Okay, sawa sawa kabisa, tunakubaliana juu ya hilo. Kuna watu ambao wamezaliwa kuwa viongozi. Unafikiri wewe ni mmoja wapo?
Nadhani nimefunzwa na jamii kuwa kiongozi. Siwezi kusema kwamba nimezaliwa kuwa kiongozi, lakini kutokana na mfumo wa maisha nilivyoishi shule, mtaani na kadhalika, ni kama jamii imenitengeneza kuwa kiongozi.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kazi ambazo unafanya zote unazifanya kwa ufanisi unaotakiwa?
Najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kutokana na uwezo ambao Mungu amenipa, na wakati mwingine naenda extra mile na kujitahidi kuhakikisha kwamba natekeleza wajibu wangu, kwa sababu mimi ni muumini wa uwajibikaji. Uwajibikaji ni kutimiza wajibu wako namna ambavyo unatakiwa. Kama unatakiwa uwepo bungeni saa 3 kamili asubuhi, you have to be there. Kama unatakiwa uulize maswali, you have to ask. Kama unatakiwa ufanye uchunguzi wa jambo fulani, regardless ya implications zake, you have to do it and I do that.
Kuna mtu ashawahi kukuambia kwamba unaweza kuwa mtangazaji mzuri sana wa redio kwa sababu ya sauti yako?
Na ndo unaniambia labda wewe.
Ah, basi tafadhali sana. Itabidi siku moja tukupishe sehemu utupe mangoma moto moto.
Labda nitakapo staafu kidogo naweza nikafanya.
Itakuwa lini? Kwa sababu unaonekana una safari ndefu sana.
Inawezekana safari ndefu, lakini kila mtu amejipangia mambo ambayo anataka kuyafikia.
Okay.
Of course, situation inaweza ikabadilisha, lakini mara nyingi mtu ukishafikia malengo fulani unafanya, unaacha, unafanya mambo mengine.
Unafikiri kuna siku unaweza kuachana na siasa?
Kabisa. Natamani sana kuingia darasani kufundisha kwa sababu naona ndo kama wito nilionao, na mara nyingi nikiona wenzangu wakiwa wanafundisha, wakiandika vitabu, nafurahi kama ningepata fursa ya kufanya hivyo, lakini siasa haijanipa muda wa kufanya hivyo.
Okay.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa nakusikia kama Mheshimiwa Zitto tu kabla ya kuanza kukufuatilia, lakini nikabahatika kuangalia bunge kipindi kile ambacho tulikuwa tunafuatilia sana.
Wakati wa popcorn ule, mambo yalivyokuwa ya moto.
Ehe, nikakufuatilia nikakuona unavyopresent maswali yako, unavyotetea vitu fulani, unavyofikisha zile mada, unatumiaga muda gani yani kuweza kuandaa yale maswali kiasi kwamba siku unayoenda kuuliza kila mtu anakuwa yuko makini kwamba Zitto leo anaongea, Zitto leo anaongea.
Ni kujiandaa. Unatakiwa kwanza ujue eneo ambalo unaloenda kuchangia na uwe na maarifa nalo ya kutosha. Ndio maana hunisikii nikiongelea kila kitu. Utanisikia kuna baadhi ya vitu ambavyo ndio naviongelea sana, mambo ya mikataba ya madini, mikataba ya gesi, mambo ya uwajibikaji, mambo ya rushwa na kadhalika. Kwa sababu unapokuwa mbunge lazima ujue ni mambo yepi. Yaani mko wa bunge 360. Haiwezekani wewe ukafanya kila kitu. Na ikitokea kwamba mmegawana majukumu inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuisimamia serikali. Lakini siri yangu kubwa sana ni kusoma. Nasoma sana. Nasoma vitabu vingi sana. Yaani I'm a boring person, eh? Ukikaa na mimi unaweza kushangaa huyu jamaa vipi, mbona antisocial? Lakini I enjoy reading books. I see books as therapy.
Sasa ukiwa na wale wapenzi wako unakuwaga mnaishi vipi?
Time ya kufanya kazi, time ya kusoma unasoma, na time ya mambo mengine unafanya mambo mengine.
Kwa hiyo kuna time ya kila kitu ya?
Yes, yes.
Okay, ushawahi kupima ukimwi?
Ndio, ndio.
Kama mara ngapi?
Mara tatu. Yeah. Na mara nyingi pia nikienda for major check na nafanya hivyo pia.
Hizo major check up zako unazifanyia wapi? Tanzania ama nje ya Tanzania?
Mara mwisho nimefanya India wakati nimeenda kumpeleka marehemu mamangu, kwa hiyo I had to take that opportunity pia kufanya check up.
By the way, pole sana kwa msiba mama.
Asante sana.
Najua nilikuwa nakutafuta kipindi kile ukaniambia hautaondoka Kigoma mpaka siku 40 zipite ndo urudi huku.
Ndio. Ndio.
Nataka tuzungumzie hashtag yako ya sasa hivi. Kama Twitter ambayo umetweet leo asubuhi.
Ndio.
Ikuwe na hashtag. Hashtag gani ile, Patrick? Act now. Mtaani kuna fununu kwamba unataka kuanzisha chama chako wewe mwenyewe. Sawa, uondokane na chama ambacho uko nacho sasa hivi na hutaki kwenda CCM.
Unataka kuanzisha chama chako mwenyewe ili mambo yako mengine yaende na mitikasi kama hiyo. Kuna ukweli gani kuhusu hili swala?
Kwanza lazima ifahamike kwamba sasa hivi na kesi ambayo iko mahakamani na haijaamuliwa. Ni kesi ambayo inahusiana na wanachama wangu kwenye chama cha Chadema. Kwa hiyo siwezi kusema lolote hivi sasa kuhusiana na chama kipya au hapana, kwa sababu nasubiri maamuzi hayo ya kesi. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa, vyovyote ambavyo maamuzi ya kesi ile yatakavyokuwa, mimi ni mwanasiasa, ni lazima niwe na jukwaa la siasa, na hapa Tanzania jukwaa la siasa ni chama cha siasa. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, nitakuwa kwenye siasa, nitakuwa kwenye majukwaa, nitakuwa kwenye chama cha siasa. Hakitakuwa chama tawala, hakitakuwa miongoni mwa vyama ambavyo vipo hivi sasa. Ikitokea kwamba wanachama wangu ukionekana kwamba haupaswi kuendelea katika chama ambacho nipo hivi sasa. Kwa hiyo Watanzania wasubiri, na takuwepo sana kwenye siasa.
Okay. Inakusumbua vipi issue ya Chadema kwamba mpaka amepelekana mahakamani? Mimi sio mtu wa siasa. Sipendi siasa kwa sababu naamini, samahani, naamini wanasiasa waongo sana. Umeshanielewa, wanasema hivi, wanafanya hivi. Ni pengine ni mentality mbovu tu ambayo nimekuwa nayo, na pengine ni vitu ambavyo nilikuwa naambiwa ama ambavyo naona ambavyo vinanifanya niseme wanasiasa waongo. Issue ya wao kutaka kupeleka mahakamani na ni chama ambacho pengine ulianza nacho zamani, mapenzi yako ya dhati yako kule, inakusumbua kiasi gani?
Inanisumbua sana. Inanisumbua sana. Mimi nimejiunga Chadema nikiwa na umri wa miaka 16. Nikiwa nabeba meza, miti ya bendera kuwawekea viongozi, kuandalia viongozi wakati ndo kwanza mfumo wa vyama vingi unaanza. Na pia sehemu kubwa ya maisha yangu ya ukubwa toka nimekuwa above 18 na nimemaliza chuo, nimekuwa kwenye Chadema. Sijawahi kuwa chama kingine chochote cha siasa katika maisha yangu yote. Na nimetoa jasho langu kubwa sana katika ujenzi wa chama hiki. Na nimepostpone mambo mengi ya maisha yangu binafsi kwa ajili ya ujenzi wa chama, kwa sababu naamini kabisa kwamba tunahitaji mfumo wa vyama vingi wenye nguvu katika nchi. Kwa sababu bila kuwa na mfumo wa vyama vingi, ukiwa na chama kimoja tu ambacho ndio kina dominate siasa za nchi, ni hatari sana katika uhai wa nchi, kwa sababu ni rahisi sana kuona rushwa ikiongezeka, usimamizi wa rasilimali za umma ukiwa mdogo zaidi. Na nitakupa mfano tu, wakati Tanzania iko chini ya mfumo wa chama kimoja kati ya mwaka 1965 mpaka mwaka 95, kwa miaka 30, kulikuwa kuna matukio ya mapinduzi 8 katika nchi, matukio 8 ya kupindua nchi. Toka mfumo wa vyama vingi umeanza, hatujawahi kusikia tukio hata moja la kupindua nchi. Kwa sababu ndani ya mfumo wa vyama vingi watu wanakuwa na mbadala wa kwenda. Kwenye chama kimoja hamna mbadala. Kwa unapokuwa na siasa ambazo kuna chama kimoja kinagubika siasa za nchi, frustrations za watu wanazitoa kwa namna ambazo sio sahihi, na mnaweza jikuta mmeingia kwenye machafuko kama nchi zingine zilivyoingia kwenye machafuko. Na ilikuwa ni matarajio yangu ya kwamba tunajenga hii movement ili ifikie wakati movement hii iweze kuchukua dola. Na ndio maana ukifuatilia kazi zangu ambazo nimefanya bungeni, nimefanya kazi hatari sana za kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali iweze kuwa accountable. Nimepambana sana kwenye migodi, mambo ya madini, mikataba. Na unajua unapambana kwenye mikataba ya madini, unapambana na wakubwa, makampuni makubwa ya madini yenye mapesa mengi, yenye influence kubwa katika nchi. Lakini nakumbuka mwaka 2012 nilipeleka hoja ya kumuondoa waziri mkuu kwenye kiti. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hapa Tanzania toka tumepata uhuru, mbunge kupeleka hoja ya kumtoa madarakani waziri mkuu. I did that.
Ilifanikiwa ile?
Ilifanikiwa kwa sababu mawaziri 12 waliondoka, mawaziri 8 waliondoka, 6 mawaziri kamili, wawili mawaziri manaibu mawaziri. It was a big success. Na successes kubwa ilikuwa ilitokana na kwamba tulihitaji wabunge 70 kutia sahihi kwenye karatasi ya kumuondoa waziri mkuu. Chadema na wabunge 48. Lakini niliweza kukata cross kupata wabunge wa kila chama ndani ya bunge. Haijawahi kutokea. Kila chama ndani ya bunge Kilitia sahihi katika ile karatasi ya kumuondoa waziri mkuu. Kulikuwa kuna wabunge watano wa CCM, kulikuwa kuna wabunge almost wote wa CUF, kulikuwa kuna wabunge wa Chadema, kuna wabunge wa NCCR, kuna wabunge wa TLP, kuna wabunge wa UDP, almost wote, na ilikuwa mara ya kwanza kabisa. Sasa katika hali kama hii, unapokuwa una flashback, unaona na sasa namna ambavyo unakuja kuwa treated baadaye kwa sababu ambazo hazieleweki, kwa sababu ambazo labda zinatokana na ugomvi tu wa madaraka, inaumiza sana. Na kama unavyoona sasa hivi siasa zimetetereka kidogo kutokana na mgogoro huu ambao ulikuwa umetokea. Na niumiza, lakini ni sehemu ya changamoto ndio kukua na learn kutokana na mambo kama haya yanayotokea. Hamna barabara ambayo imenyooka moja kwa moja, kila barabara ina kona, na hizo ndo kona ambazo zipo katika maisha ambayo tumechagua. Yeah.
Okay.
Mheshimiwa, ndani ya chama cha Chadema kuna mwanasheria anaitwa Albert Msando ambaye ndo mwanasheria wako anasimamia hii kesi inaendelea. Uliamua kumchagua yeye kwa nini wakati kuna wanasheria ambao wapo mle mle ndani ya Chadema?
Na tunaona kwamba watu wanatoka mbali. Albert nilikuwa naye chuo kikuu, mimi nilikuwa mbele kwake, tulimpokea, na wakati mimi ni kiongozi wa wanafunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikiwa katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi, Albert alikuwa rais wa serikali, I mean alikuwa speaker wa bunge la serikali ya wanafunzi. Kwa ni mtu ambaye tumetoka naye mbali, na ile kesi ilikuwa ngumu sana, ngumu sana sana sana, haikuwa kesi rahisi, na nakumbuka kwamba iligubika vyombo vya habari nchi nzima na watu walikuwa wanafuatilia sana. Kwa mtu yoyote angehitaji mtu ambaye anamwamini sana, anamtrust sana, na mtu ambaye anaamini yani kwamba huyu mtu anaonewa na I have to be there. Na unapokuwa kwenye mapambano kama haya, wakati una shida ndo unajua marafiki kwa kweli. Albert alikuwa zake Arusha huko anaendesha zake kampuni yake na nini, lakini alivyoona kwamba a brother is in trouble, he came down and we went to the court and he won.
Si diwani.
Uchumi na siasa ndo mambo yako. Wewe pia uko kwenye ukaguzi wa mahesabu ya serikali. Ila unakuwa ukipigia sana mashirika ya umma kuweka mahesabu wazi kila siku. Kwa nini?
No, kwa sababu uwazi unaondoa mambo ya chini chini. Uwazi unaondoa rushwa, uwazi unaondoa matumizi mabaya. Na bunge lina kazi tatu kimsingi. Kazi ya kwanza ni uwakilishi, yani hamwezi kuchukua Watanzania wote milioni 45 mkawapeleka Dodoma wakaongea, hamna kitakachowezekana. Kwa lazima kila sehemu inachagua mtu mmoja mmoja, ndio majimbo yanapeleka watu 350 there. Cha pili ni kutunga sheria, kwa sababu nchi lazima iendeshwe na sheria, natunga sheria there. Cha tatu ni kuisimamia serikali. Sasa hii kazi ya kuisimamia serikali ambayo imepewa na katiba kwa bunge imekabidhiwa kwa kamati mbili za bunge, kamati ya hesabu za serikali na kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Hiyo kamati ya hesabu za serikali ndio ambayo naiongoza mimi. Kwa hiyo lazima, ni wajibu wa kikatiba mimi kuhakikisha kwamba nafuatilia pamoja na kamati yangu kuona mahesabu yakoje na kuwaeleza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wenye nchi, lakini nyinyi hamna fursa ya kwenda Dodoma. Kwa nyinyi mna mamlaka ya kujua kwamba hela zetu zimetumikaje. Hapa mnafanya kazi mnatozwa kodi, hapa jiji linawatoza kodi, TRA inawatoza kodi. Kwa wale ambao wameajiriwa, ukiangalia salary slip yako unakuta kuna kodi imekatwa pay as you earn. Lazima uhoji kodi yako imetumika namna gani, na mtu ambaye anakusaidia kuhoji kodi yako imetumika namna gani ni Zitto kupitia kamati ya hesabu za serikali. Kwa ni wajibu wangu, natekeleza kazi yenu.
Nataka maoni ambayo yako mtaani kuhusu vijana kwenye kuishi na kwenye maisha ya ndoa, kuoa, ni kwamba vijana wa upande mmoja ukiuliza kwa nini hawataki kuoa, atakwambia labda majukumu ya ndoa hayawezi. Upande mwingine watakwambia labda utajikuta labda ana wasichana labda watano, wanne, hajakuwa na hana uamuzi wa kuachana na mmoja ile 21, atapoteza wale wengine. Wewe ni mwanasiasa na una uwezo wa kuoa. Unafikiria kuoa lini au kwa sababu gani hutaki kuoa?
Sijajaliwa. Sijajaliwa. MwanaFA anasema bado nipo nipo kwanza, au sio? No, sijajaliwa. Na Mungu atakaponijalia nitaoa.
Una mpenzi lakini? Mpenzi unaye?
Ndio.
Okay, kuna story nimeisikia kwamba kuna msichana anaitwa Jackie. Eh? Bi Jackie umeshazaa naye mtoto mmoja na mara nyingi umekuwa ukitaka kumuoa lakini inashindikana. Naomba uniambie kuhusu hilo swala.
No, Jackie ni mzazi mwenzangu. Tuna mtoto ana miaka 8, anafikisha miaka 8 mwezi Novemba, na yupo darasa la pili sasa French school, na tunamlea mtoto wetu vizuri kabisa.
Wow.
Sasa of course watu mtaani wanaweza kusema yoyote ambacho wanachoweza kusema, lakini ambacho mimi nachoweza kusema ni kwamba huyu ni mzazi mwenzangu, tuna mtoto na tunamlea mtoto vizuri.
Kuna interview moja ifanyika kwenye redio. Binti mmoja mtangazaji wa redio pia akasema kwamba alishawahi kukutungia wimbo wewe kwa mapenzi yake kwako. Naomba tuzungumzie hilo. Alafu pili, kuna mwanamuziki pia ya ambaye inasemekana na mahusiano na wewe. Najua wewe ni mwanamme na najua wewe ni Muislamu. Una uwezo wa kuoa wake wote ambao unataka kuwaoa wanne, kwa sababu hiyo ndio design sunna ya Mtume ambayo ndugu zangu wa Kiislamu wa kiume mnaipenda zaidi kuliko sunna zingine za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba uniambie kuhusu hayo maneno.
Ya, sasa ungekuwa wazi, maanake ni vizuri wataje.
Okay. Diva amesema nataka uwe wazi vizuri sana.
Kama unataka mimi niwe wazi, lazima na wewe uwe wazi. Ya.
Diva amesema amekutungia wimbo na Mwasiti inasemekana ni mwenzako. Kuna ukweli wowote juu ya haya mambo mawili?
Kwanza nianze na ile la pili, ile la Mwasiti. Nimesikia pia lakini ni kitu ambacho kinanisikitisha sana, kwa sababu Mwasiti ni kama dadangu kabisa kabisa, na ni dada ambaye pia ninamsaidia katika kufanikisha kazi zake na kipaji chake cha uimbaji. Kwa hiyo kuhusishwa naye kimapenzi is very unfortunate. Yani ni jambo ambalo yani linanisononesha kwa sababu ni kuna mipaka ya watu kumsema mtu.
Pengine yeye anakupenda, labda wewe hujui.
Anaweza kunipenda kama kaka yake.
Huwezi kumlazimisha mtu akupende vipi?
Hilo sio shida, na naamini kabisa kwamba haliwezi kutoka kwake kwa Mwasiti kama Mwasiti, kwa sababu sio tu mimi na yeye tunajua kwamba ni mtu na dada yake, lakini hata ndani ya familia vile vile kwao na kwetu na kadhalika. Kwa hiyo it's very unfortunate kuhusishwa katika mambo kama hayo, na sijui ni kwa nini, sijui kimeanzia wapi, lakini huwezi kuwazuia watu kusema. Kutungiwa wimbo, labda nimetungiwa wimbo. Kuna
Sio labda, kasema kabisa.
ambao labda wanatunga nyimbo hawana fursa ya kuziimba na wanaimba pembeni tu kwa hazisikiki. Kwa hiyo huyo mmoja inawezekana ndio wimbo umesikika, sio? Kwa hiyo
Kwa hiyo hakuna lolote kati yenu, ni kawimbo tu kale.
no really.
Okay, mheshimiwa.
No really. Haujaridhika, sio?
Ameridhika.
Tutaongea nje.
Naomba nianze na stori ambazo zinasemekana kwamba chama cha CCM kinakutumia. Hiyo moja, afu kitu kingine, kuna ugumu gani unapofanya kazi sasa hivi katika mambo yako ya siasa huku bado una tatizo ambalo umekutana nalo kama hili linaloendelea? Watu wale ambao wanakuchukulia kama bwana mheshimiwa kama katusaliti.
Yeah, kwanza sijui unajibuje swali kama je, CCM wanakutumia au hapana, kwa sababu watu wanaosema hivyo hawatoi details kwamba kwa mfano nawezaje kutumiwa na CCM katika kazi zangu za siasa. Na hapa tu katika mazungumzo nimetoa mifano ya kazi ambazo nimefanya bungeni. Siamini kwamba mbunge ambaye anatumiwa na CCM anaweza akapeleka hoja ya kumuondoa madarakani waziri mkuu wa CCM. Sidhani kama mbunge ambaye anatumiwa na CCM Anaweza akapeleka hoja bungeni ya kuhakikisha kwamba mikataba ya madini inakuwa wazi, mikataba ya gesi inakuwa wazi, na kila siku anakuwa anagombana na hiyo serikali ya CCM. Na labda tungesema hao wanaosema kwamba Zitto anatumika na CCM, wao wamefanya nini? Ni yepi ambayo tunaweza tukayashika yanayoshikika tangible kwamba haya wamefanya kwa ajili ya nchi? Ndio unaweza ukapima. Vinginevyo ni propaganda za kisiasa ambazo mtu yoyote anaweza akasema chochote kile. Mtakumbuka kwamba wakati, sidhani kama nyinyi bado wadogo sana, wakati mfumo wa vyama vingi unaanza, chama kilichokuwa kinaonekana ni chama cha upinzani ilikuwa ni NCCR tu, sio? Na mpinzani alikuwa anaonekana ni Mrema tu, sio? Na ilikuwa inaonekana kwamba Chadema ni chama cha usalama wa taifa kinatumika na kadhalika. Baadaye ikabadilika ikaja kuwa CUF. CUF ndio chama kikubwa cha upinzani, Mrema akaonekana kwamba anatumika na vitu kama hivyo, na Mrema kisiasa ndo kama hivyo hali ilivyo hivi sasa. Na NCCR pia na yenyewe kisiasa ikawa imeporomoka na kupunguza wabunge na kadhalika. Baadaye sasa Chadema ndio ikaja kuwa na nguvu na wakawa wanasema CUF inatumika baada ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Nakumbuka kwa CUF CCMB. Mbatia alipoteuliwa na rais kuwa mbunge wa kuteuliwa, Mbatia anatumika na CCM. Haya ni maaina ya siasa nyepesi katika Tanzania, siasa ambazo hazina mashiko, siasa ambazo zinarudiwa rudiwa na Watanzania kwa sababu hawawafuatilii vya kutosha viongozi wao, wanajikuta wakiwa wamepelekeshwa na siasa za namna hiyo. Kwa sababu hiyo iliyoitwa CCMB leo CUF ndio ambayo iko na Chadema kama Ukawa, sio? Huyo Mbatia ambaye aliitwa kwamba anatumika ndio leo yuko na Ukawa, sio? Mnakumbuka kuwa kuna mtu anaitwa David Kafulila akiwa Chadema aliitwa sisimizi na kufukuzwa, sio? Leo ni waziri kivuli kwenye serikali ambayo kiongozi wake ni Mbowe, sio? Kwa Watanzania ni rahisi sana kupelekeshwa kisiasa bila kufikiria sawa sawa. Muhimu ni kuangalia ni nani anafanya nini. Na mimi kazi yangu, hata Mungu akinichukua leo, I'll be very satisfied. I'll die smiling kwa sababu I have done my job for my country.
Hauhisi samani, hauhisi kwamba majukumu ambayo uko nayo yanakufanya uonekane mzee? Unajizeesha kwa sababu unajivika vitu vingi sana. Wewe ni mvulana mzuri tu, bado kijana, lakini una mambo mengi kiasi kwamba hata wadada wazuri wanashindwa kukusogelea. Unajua bado kidogo, subiri kidogo, haya ni maswali yangu kwako.
Wewe umeolewa? Umeolewa?
Tulia. Hauhisi kwamba unajivika vitu vingi sana kiasi kwamba da mtu hata akija kwako hajui kuanzia wapi. Sasa atakuta unasoma kitabu chako. Sasa hizi blaza Zitto. Subiri kidogo. Unaweka maki yako kwenye kitabu pale nzuri. Nimefurahi kufahamu. Afu tena unarudi kusoma kwenye kitabu. Don't you think?
I don't know. I have my time. So kwamba muda wote nipo kwenye kazi. Mi naenda club. Yes.
Tabidi nikuchukue siku moja.
Na
Mitaa yangu ile.
yeah, na nacheza mpira. Naenda uwanjani kuangalia mpira. Mi ni mpenzi mkubwa sana wa Taifa Stars. Almost every single match ambayo Taifa Stars
Simba au Yanga?
Najua Simba.
inasafiri naenda naye. Mi ni Simba dam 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 dam.
Simba kabisa. Hata mimi najua.
Mi ni Liverpool dam dam.
Ila Simba hata mimi
Kwa hiyo I have life. Lakini kwa sababu haya maisha ya kisiasa ndio mnayoyaona kwenye TV, ndio mnayoyaona kwenye magazeti na kadhalika. Kwa hiyo Zitto anakuwa defined kwa maisha hayo ya kisiasa ambayo mnayaona.
Ambayo tunayaona.
Lakini nina maisha.
Saa nyingine, sorry.
Una zamu yangu. Una tofauti gani na vuguvugu la Ukawa?
Sina tofauti kubwa, lakini sio sehemu ya Ukawa. Sio sehemu ya Ukawa. Na hiyo it has to be very, very clear, kwa sababu kwanza vyama vinavyounda Ukawa, Chadema, NCCR na CUF, mimi napaswa kuwa sehemu ya Chadema, lakini na kesi na Chadema. Kwa hiyo ni busara ya kawaida tu kuhakikisha kwamba huingizi unnecessary tension ndani ya umoja kwa kuwa na mtu ambaye chama ambacho kinapaswa kuwa naye ndicho chama ambacho ana matatizo nayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nina muono tofauti kidogo kuhusu muundo wa muungano.
Muono ambao watu Ukawa hawakubali sana, na ni muono ambao pia haumo kwenye rasimu ya katiba ambayo iko bungeni hivi sasa, na ni muono ambao watu wa CCM hawataki hata kuusikia. Muono wangu mimi ni kuwa na muundo wa serikali ambao tuna rais mmoja tu wa Jamhuri ya Muungano, na Tanganyika iwe iongozwe na waziri mkuu na Zanzibar iongozwe na waziri mkuu, lakini tuwe na rais mmoja tu. Ukawa wanataka marais watatu, CCM wanataka marais wawili, kwa maana serikali mbili, rais wa Muungano na rais wa Zanzibar. Ukawa wanataka rais wa Tanganyika, rais wa Muungano na rais wa Zanzibar. Mimi am different, na sifa yangu kubwa ni hiyo kwamba nikiamini kitu hata kama nimebaki peke yangu, nitabaki peke yangu. Naamini kabisa ya kwamba ukishaweka mlolongo wa marais watatu katika nchi, nchi haitakwenda. Ndio kwa kila siku mna mafoleni hapo, mnapisha ving'ora vya marais. Naamini kabisa ya kwamba mfumo wa sasa wa serikali mbili hauwezi kuifikisha nchi popote pale, kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania hasa Wazanzibari hawaridhiki na mfumo huo, na muungano ni maridhiano, lazima muwe na consensus namna gani ambavyo mnakwenda. Kwa muundo ambao mimi naamini kwamba unaweza kutufikisha ni huo ambao nimeuzungumza.
Unafikiri Wazanzibari wanaonewa?
Naamini kwamba muungano ulivyo hivi sasa hauko fair kwa Zanzibar, hauko fair kabisa. Kumbuka kwamba tulipoungana tumeungana mambo 11 tu. 11 tu. Sasa hivi kuna utitiri wa mambo. Wengine wanasema 22, lakini ukiyahesabu yale mambo, ukiyagawa vizuri ni 33. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameiminya sana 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 Zanzibar, inashindwa kupumua na kuweza kufanya shughuli zake za kimaendeleo. Na mimi ningependa kuona a flourishing Zanzibar. A flourishing Zanzibar ni muhimu sana kwa hata bara kuweza kufaidika nayo, kwa sababu unakumbuka Zanzibar ilikuwa kituo cha kibiashara cha kimataifa ndani ya Eastern Central Africa. Where is Zanzibar now? Where is Zanzibar now?
Diane,
Yes.
Mheshimiwa, na
Sorry Muga.
Zamia John.
Saa nyingine wewe ni binadamu. Saa nyingine uko bungeni unatoa maoni yako, watu wengine wanalalamika kwamba umekosea. Unapogundua kwamba watu wamelalamika kwamba umekosea, unafanyaje kurekebisha? Cha kwanza. Kitu cha pili, kuna wazee ambao wako serikalini ambao wameanza kufanya kazi kuanzia enzi za Nyerere mpaka leo wapo. Unafikiri ni muda wa wale wazee kuwapisha nyinyi sasa vijana mchape kazi, au wale wazee wanatakiwa wawepo ili kuwaongoza nyinyi?
Yeah, kwanza napokuwa nimeongea kitu bungeni na watu wakalalamika kwamba nimekosea, kama na uhakika kwamba niko sahihi, nawaelimisha kwamba niko sahihi. Lakini kama niki cross check na kugundua kwamba nilichokisema sio sahihi, huwa mwepesi sana kuomba radhi kwa wale ambao nakuwa nimewakosea. Na it has happened several times kitu kama hicho. Kwa hiyo lakini napokuwa naamini kwamba ni sahihi, ni sahihi. Na swala la je, wazee wapishe vijana waingie, au sio swala la nani apishe nani aingie. Tanzania ina watu milioni 45 kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2012. Katika hao watu milioni 45, asilimia 72, asilimia 72 wako chini ya umri wa miaka 30. Nusu ya Watanzania, 50%, wako chini ya umri wa miaka 18. Kwa sababu ukichukua population ya Tanzania ukaikata katikati, 18 kushuka chini watoto 50%, waliobakia ndio watu wazima. Na ukichukua sasa watu ambao wanapiga kura kuanzia miaka 18 na kuendelea, asilimia 65 ni watu wenye umri kati ya miaka 18 na miaka 40. Kwa hii nchi ni ya vijana, hii nchi ni ya watoto. Kwa vyovyote vile ni lazima kuwe na mfumo ambao kunakuwa na kupishana vizazi, kwa sababu changamoto za sasa zinaweza zikajibiwa na kizazi cha sasa. Na ndio maana hata wakati Mwalimu Nyerere anatafuta uhuru miaka hiyo, wazee walimpisha, wakasema kwamba sisi tutakupa ushauri, wewe kuwa mbele yetu. Kwa sio ni tatizo lolote kwamba vizazi vikiweka utaratibu ambao pale ambapo mnahitaji tofauti ya uongozi muweze kwenda na mpishane kwenye vizazi. Na inatokea. Obama amekuwa rais na miaka 40 na ngapi? 43. Cameron amekuwa waziri mkuu wa Uingereza na miaka mingapi? 41. Italy sasa hivi wana waziri mkuu ana miaka 39. 39. Malta wana waziri mkuu ana miaka 37. Na Afrika ndo usiseme, tumeona viongozi wenye heshima kubwa katika bara la Afrika, vijana kabisa. Thomas Sankara was simply 28 alipokuwa rais wa Burkina Faso, na mpaka leo ni hero wa Afrika wengi sana. Kwa hiyo ni swala ambalo jamii inapaswa kufahamu kwamba inafikia nyakati ambayo mnapeana vijiti, kwamba kizazi kimoja kinakabidhi mamlaka kizazi kingine ili kuweza kutoa wale wanaondoka waweze kutoa ushauri na uzoefu wao mpaka tunapokwenda.
Mheshimiwa,
Zamu yangu. Nataka tuzungumzie gesi. Sawa, ndo story ya kila Mtanzania saizi kwenye mdomo. Lakini nahisi kuna vikwazo vingi sana ambavyo vimewekwa hapo katikati ambavyo vinazuia uzalishaji kufanyika. Hauhisi kwamba by the time tunasema tuko tayari sasa, tunataka tuzalishe, tuuze, tutakuta watu ambao nchi nyingine zimeshajikita kwenye soko kiasi kwamba hatutaweza kuuza gesi yetu pengine kutokana na bei ambayo tumeipanga, ama watu watakuwa wamesha set standards fulani, sisi tutashindwa kuzifikia na tutakuwa ndo tumefeli tena.
Swali lako ni very relevant kwa sababu tuko kwenye dunia ya ushindani. Sisi sasa hivi mtu wa karibu ambaye yani nchi ya karibu ambayo tunashindana nayo ni Mozambique. Mozambique kusini tu mwa Mtwara wamegundua gesi nyingi zaidi yetu, almost mara tatu ya gesi ambayo imegunduliwa Tanzania. Lakini tatizo lililopo kwa sasa kwa Tanzania sio swala la kwamba vikwazo vya kuchelewa uzalishaji. Tatizo tulilonalo Tanzania ni namna gani ambavyo mikataba yetu inaingiwa na wananchi wanaelimishwa namna gani kuhusu mambo hayo. Na ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu na vitu kama hivyo ndio maana tulishuhudia mwaka jana vurugu ambazo zilitokea Mtwara, na mpaka leo bado wanajeshi bado wako Mtwara kwa wingi sana kwa ajili mambo bado hayaja mazuri kabisa.
Mambo si shwari, yeah.
Na suluhisho ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba mikataba ambayo viongozi wa kisiasa wanaingia, watendaji wa serikali wanaingia kwa ajili ya rasilimali ya nchi, ni vyema iwe wazi. Sasa hivi tuna tatizo kubwa. Kuna mkataba mmoja ambao umevuja hapa majuzi ambao unaonyesha kwamba uzalishaji wa gesi utakapoanza, Tanzania itakuwa inapoteza kila mwaka dola bilioni 1 kwa sababu mkataba ulivyoandikwa umeenda kinyume na kitu wanachoita Model Production Agreement, ni mkataba wa mfano. Sababu watu wanapoenda kujadiliana kuhusu mikataba, kuna mkataba wa mfano ambao ni lazima waufuate. Wameenda kinyume na ule mkataba wa mfano na hamna maelezo ambayo yametolewa. Kwa hiyo Watanzania wanachopaswa kuelewa ni kwamba kwanza, viongozi wetu wanatuambia gesi imepatikana, we will be very rich, umaskini itakuwa historia.
basi.
It is not true. It is wrong. Ni kuwadanganya Watanzania, ni kuwajaza matumaini ambayo inawezekana yasiwe. Angola wana mafuta, wanavuna mafuta mengi sana, zaidi ya mapipa milioni 1 kila siku ya mafuta. Angola ni moja ya nchi maskini sana duniani. Equatorial Guinea wana mafuta, lakini hela zote za mafuta zinaenda kwa rais na familia yake. Nigeria wana mafuta toka mwaka 70 mpaka sasa, Nigeria wamevuna mafuta ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 430. Lakini today Nigeria ni one of the poorest countries in Africa. Poorest countries in Africa. Kwa hiyo sio swala tu la kuwa na utajiri ndio unakuwa na maendeleo, hapana. Wakati unaojua hapo umesema Kongo vita vikiisha, Kongo is a geological scandal. Ina kila aina ya madini ambayo unaweza ukayapata duniani hapa. Lakini where is Congo today? Yeah. Kwa hiyo tusiwajaze tu watu matumaini kwamba umaskini utakwisha. Hapana. Umaskini utakwisha pale tu ambapo tutaingia mikataba vizuri, tutakuwa tuna uwazi, tutakuwa tuna uwajibikaji.
Nani atafanya hivyo sasa, mheshimiwa?
Ni wajibu wetu na wenu nyinyi wapiga kura. Tunatakiwa kuwaweka na kuwatoa viongozi ambao wanakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inaenda sawa sawa. Na katika mambo ambayo hatupaswi kuyaonea aibu, kuyakemea na kuyazungumzia ni rasilimali, kwa sababu rasilimali zimeleta vurugu nchi nyingi sana sana. Tunaweza kuwa tunaona issue ya Mtwara ni issue ndogo tu, no, ni issue kubwa sana. Na ni kitu ambacho kinaweza kuletea matatizo baadaye, na we don't know. Na yeah.
Hapo umesema kwamba kuna mkataba ambao umevuja.
Okay.
Inasemekana kwamba tutapoteza pesa nyingi wakati kama tukianza uzalishaji.
Hauhisi kwamba pengine watu ambao wanatumiwa kufanya hivi vitu, watu ambao ndo wako responsible kuangalia hiyo mikataba na vitu kama hivyo, pengine wao wana interest zao na sio interest za kwetu sisi,
Inawezekana kabisa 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 kwamba watu ambao tunawatuma kwenda kujadili mikataba wakawa wanapata kati zao, wakawa wanaficha fedha zao na kwa faida yao wao na familia yao. Lakini pili, inawezekana ni uwezo mdogo.
kwa kutojua?
Ya, uwezo mdogo. Inawezekana kwamba ni uwezo mdogo na pia kuzidiwa nguvu na wale ambao unaenda kujadiliana nao kuhusu hiyo mikataba.
Kuna mtu alikuwa ananiambia siku moja kwamba sisi hatujawahi kufanya haya mambo, au sio? Kwa mfano dhahabu ama almasi, inabidi kuwe kuna vifaa vya kuchimbia, kuwe kuna madawa, dararara, vitu vingi sana. Pengine wao katika mkataba wao wameweka hizo gharama zao ambazo watazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazalisha gesi na vitu vingine, na pengine hizo gharama zao wamezikata ndani ya huo mkataba mpaka tunaona tunaibiwa. Don't you think?
No, hatuwezi kusema kwamba hatuna watu wa kuweza kutambua namna hiyo, na hata kama huna, dunia imejaa wataalamu wengi sana. Kwa unaweza ukaagiza wataalamu kutoka nchi nyingine wakaja ukawalipa vizuri wakafanya kwa niaba yako. Na kwa mfano kwenye mikataba ya gesi lazima gharama ya mwekezaji iondolewe kwanza kabla mjagawana. Kwa hiyo mnajiwekea utaratibu wa namna gani ambavyo uzalishaji utakapokuwa, gharama mnaziondoa, kinachobakia mnagawana.
Ah.
Kwa mfano huu mkataba ambao nimekwambia umevuja sasa hivi, kwa mujibu wa mkataba wa mfano ambao unapaswa kufuatwa, ikifikia kwa mfano mmezalisha mapipa ya mafuta, geuza gesi kwa mafuta, mapipa ya mafuta milioni 1 kwa siku, inatakiwa 80% ya ile, baada ya mwekezaji kutoa gharama zake, kile kinachobakia wanachoita profit gas au profit oil, 80% ibaki Tanzania, mwekezaji achukue 20% kama bonus yake. Ameshaondoa gharama zake, ile 20% inakuwa ndo kama yake, ndo kama return yake inakuwa. Sasa huu mkataba umeenda kinyume na hiyo system na umesema kwamba tukizalisha mapipa milioni 1, wewe 50, sisi 50. Sasa ukicalculate ni how much una lose, ndio hiyo unagundua hizo hesabu za kwamba unaweza kujikuta unapoteza $1 billion every year. Kwa hiyo ni swala, na ukiwa na mikataba iko wazi, sasa huu ni mmoja umevuja, hatujui hiyo mingine ikoje, we don't know. Kwa hiyo ukiwa na mkataba, ukiwa na mikataba ambayo iko wazi, watu wataona, watajadili, watasema ah, mbona kampuni A na kampuni B zimetofautiana, what's the problem? Na through that process ya kukosea mnajifunza, hamrudii makosa ya zamani. Kama kuna makosa mnafanya makosa mapya. Lakini tatizo letu sisi ni kwamba ya zamani mnayafanya, mapya mnayafanya, mnajikuta mna chochote mnachofanya.
Okay, Mheshimiwa John, sorry mheshimiwa.
Nataka kujua kitu kimoja, sorry Muba.
Na naomba uniambie kitu gani ambacho unajuta kuingia kwenye siasa. Alafu kuna kundi ambalo ulianzisha la muziki ambalo sisi tunalifahamu linaitwa Lekadutigite, vijana wa Kigoma All Star. Inasemekana lile kundi ni lilianzishwa kwa sababu fulani tu labda za ni kama kampuni, kwa sababu mheshimiwa upige hela afu mwisho wa siku inakuwa yani msaada kwa vijana utakuwa ni mdogo, mwisho wa siku itakuwa itaishia tu kawaida. Kuna ukweli wowote?
Yeah. Kwanza sijaona kitu cha kujuta kwenye siasa so far. Kama ni kujuta ni kuingia kwenye siasa kwa ujumla wake, kwa sababu labda ningekuwa mwalimu tu huko inawezekana nisingekuwa na changamoto hizi, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba changamoto za maisha ni changamoto, lazima mjifunze, na kama kuna makosa unajifunza kutokana na hayo makosa na kuweza kumove forward. Kuhusiana na swala la Lekadutigite, kwanza Lekadutigite ni kampuni. Kila msanii katika wasanii 15 wa Kigoma All Stars ana hisa kwenye kampuni ya Lekadutigite. Kila msanii. Hilo moja. Lakini pili, kwa hiyo kampuni ipata faida wanagawana wote sawa kwa sawa, hamna ambaye anamzidi mwenzie. Pili, Lekadutigite inamiliki kampuni nyingine. Kuna kampuni ambayo inafanya kazi ya kuuza nyimbo kwenye simu, ringback tone. Lekadutigite inamiliki 10% ya hiyo kampuni. Kwa hiyo kampuni ile ikipata faida inaziingiza kwenye kampuni, kwenye Lekadutigite, wasanii wanagawana. Na Lekadutigite inafanya kazi za wanapata mikataba ya kufanya kazi. Kwa mfano Walipata mkataba na NSSF wa kutunga wimbo wa NSSF na wakalipwa kutoka na ule wimbo wa NSSF. Walipata mkataba kutoka TANAPA, wakatunga wimbo kwa ajili ya hifadhi ya Saadani ya TANAPA na walitengeneza documentary wakalipwa. Na haya yote lazima yafanywe kwa mujibu wa taratibu ambazo zinapaswa kuwepo. Wakati mwingine mimi kama mlezi wao nachukua fedha zangu naingiza kwa ajili ya kuwasaidia. Kuna wasanii ambao wana video zao wanataka kutengeneza na hawana fedha wao wenyewe, na siku hizi video zimekuwa gharama sana. Kama mlezi wakija na nikiwa na uwezo wa kusaidia, nasaidia. Na so far sijafaidika kwa namna yoyote ile mimi binafsi. Furaha yangu mimi ni kuona kwamba wakiwa wanafanikiwa na wanafanya vizuri, na lengo langu hasa ilikuwa ni kuwaondoa wasanii katika hali ambayo hawawezi kujiandaa na maisha ya baadaye. Kwa mfano, wasanii wote wa Kigoma All Stars sasa hivi ni wanachama wa NSSF wote. Kwa maneno ni kwamba wasanii wote wa Kigoma All Stars wote kabisa 15 wana health insurance. Sidhani kama kuna wasanii hapa Tanzania wengi wenye health insurance. Kwa hiyo wasanii wa Kigoma All Stars akiumwa hana wasiwasi, anajua kwamba nitatibiwa na health insurance kwa sababu ni mwanachama wa Social Security na ile ni akiba yake, na akichanga kwa muda mrefu, akifikia wakati ambao hawezi kufanya kazi, atakuwa amestaafu na ataweza kulipwa mafao kama mfanyakazi mwingine yeyote. Nadhani hamna wasanii wengi hawafanyi hivyo hapa Tanzania, lakini I encourage them to do that kwa sababu leo unaweza kuwa unafanya vizuri, una nguvu ya kufanya ya kuimba, una nguvu ya kufanya kazi, kesho huwezi, jiwekee akiba ili uweze. Pili, tumewafungulia SACCOS. Na lengo la kuwafungulia SACCOS wasanii ni kwa sababu ya hizo kwamba brother, natoa wimbo wangu, nataka video, video cost 5 million. There will be a time Zitto hata kuwepo na hata kuna mtu mwingine wa kumuomba kwa ajili ya kufanya hivyo. What do you do? Unaanzisha SACCOS, wanakuwa wanajiwekea akiba. Mtu amefanya kazi yake, anataka kufanya video, anaenda kwenye SACCOS, anakopa, anafanya video, wimbo una hit, anaenda kwenye shows, anauza kama ringtone, anapata fedha, anakuwa analipa kidogo kidogo kwenye ile SACCOS. Kwa hiyo inajikuta ya kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa na wasiwasi kwamba I have a song, nimetunga wimbo huu, kama nitapata wasiwasi wa kufanya video.
Hayo bado yanaendelea?
Yanafanyika mpaka sasa.
Okay.
Yanafanyika mpaka sasa. Yeah.
Tumalize. Alikiba na Diamond, watoto wa Kigoma.
Ndio. Ndio.
Sina uhakika kama Alikiba yuko kwenye Leka Dutigite,
Yupo.
Yupo.
kama yupo vizuri. Kuna ugomvi kati yao unaendelea, pengine si kati yao, ni kati ya washabiki na washabiki. Nafikiri unaufahamu. Umeshawahi kufikiria kukaa nao hata
Nimeshafikiria na nimeshaongea na kila mmoja separately, na hopefully labda tutaweza kuwakutanisha na kuweza kuongea ili waweze waondoe hizo bifu ambazo hazina maana yoyote.
kwa wakati wake?
Lakini pili, I have to be very careful katika handling kwa sababu sipaswi kuingilia watu katika maisha yao. Wao na vitu vingine ni historia, ni wao wenyewe muda mrefu. Kwa hiyo mimi kazi yangu inabidi kuwa ni kufacilitate tu na sio kuimpose. Kwa sababu watu wanajua wamegombana wapi, wamegombania nini na vitu kama hivyo. Na hizo efforts za kuongea nao mwanzo, kila mtu kivyake, mmoja mmoja, ni juhudi hizo za kuhakikisha kwamba kwanza unaelewa tatizo ni nini na baadaye unaweza kuweza kupata solution.
Utagombania urais mwakani?
Swali hilo nimeulizwa sana.
Mimi nimekuuliza, sijai kukuuliza.
Ndio nakujibu.
Okay.
Swali hilo nimeulizwa sana. Moja, katiba sasa hivi na rasimu ya katiba inasema kwamba ni lazima uwe na umri wa miaka 40 ili uweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui ni kwa sababu gani, sijui kama kuna any scientific reasons for that, I don't know. Kwa sababu Kenya ni miaka 35, Uganda ni miaka 35, Rwanda ni miaka 35, Burundi miaka 35, South Africa miaka 35, Zambia miaka 35, Malawi miaka 35, Msumbiji miaka 35, Marekani miaka 35. What's so special with Tanzania? I don't know. Kama katiba ikibakia kama ilivyo, I will support a candidate ambaye naona kwamba anaweza.
Itabadilika.
Kwanza, anijua nchi vizuri, anijua historia ya nchi, kwa sababu Tanzania tunahitaji rais ambaye anaweza akawaunganisha Watanzania.
Hatuhitaji rais ambaye atawagawa Watanzania. Na kuna wanasiasa wengi tu ambao ukiwasikia tu, ukimuona tunajua kwamba huyu cannot bring together all Tanzanians.
Yaani ukimuona tunajua kabisa anaigawa.
That is one. Second, rais ambaye ana nia ya dhati ya transformation ya nchi. Kwa muda mrefu sana Watanzania wamekuwa wakivumilia kuwa Watanzania na sio kujivunia kuwa Watanzania, kwa sababu vijana hawaoni changes katika maisha yao ya kila siku. They are working very hard, very very hard, lakini hawaoni changes katika maisha yao ya kila siku. Vijijini hali bado ni mbaya. Mwaka jana nilienda kuna kijiji kimoja Sikonge huko, nimekuta kina mama wanakunywa, wanachota maji kwa ajili ya kunywa au ya kuoga na kadhalika, pamoja na wanyama, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, ndani ya nchi yetu hii ambayo ni so rich, 50 years since independence. Nataka rais ambaye haya anayajua na ameonyesha hatua gani ambayo anachukua hata kabla hajawa rais kwa ajili ya kuweza kuyatatua mambo haya, na sio bla bla za kisiasa ambazo tunazo. Kwa hiyo lazima awe transformational. Ukipata mtu transformational, I go for it.
Haijalishi chama gani.
Siamini sasa hivi kama mtu wa namna hiyo anaweza akapatikana CCM kwa sababu ya nature ya Chama cha Mapinduzi jinsi ilivyo, lakini labda anaweza akatokea na aka change from within, labda, lakini kwa sasa siamini.
Kwa kipindi hiki.
Kwa hiyo na watu wengi wanaongeaongea kuhusu rais bado siamini. La tatu, corruption Tanzania is so rampant. Yani maisha ya kila siku na hizi rushwa kubwa tunazizungumza hizi ni tunazijua sisi. Yaani kuna rushwa za kila siku barabarani, shuleni,
Heavy. Oh, yeah.
Hospitali.
hospitali, makazini, watu wanapoomba kazi. These are the issues ambazo we need a leader ambaye akisimama ataweza kuhakikisha kwamba mara moja anaziondoa. Na sio kazi, ni kuhakikisha tu kwamba kuna misingi mikubwa sana ya uwajibikaji na kadhalika.
Watu wanalipwa vizuri.
Kwa hiyo haya mambo matatu nikimpata mtu wa namna hiyo, I'll go for it. Na nisipompata tapenda nifanye mwenyewe.
Mheshimiwa, atumalize na ishu ya katiba.
Ameshatumia nia yake.
Hatukuongea kabisa katika toka tumeanza ishu ya katiba. Kuna watu wanataka serikali mbili, kuna watu wanataka serikali tatu.
Tumeongea.
Tushaziongelea hizo Muba.
Ameongelea eh?
Mimi
Muba alikuwa umesinzia
Au umesema okay.
nataka nikuulize
nini?
Okay,
kitu kimoja cha mwisho. Kuna Muba anakuita, kila mtu hapa anakuita mheshimiwa. Nataka uniambie hili jina la kuitwa waheshimiwa lilianzia wapi? Alafu wewe ukiitwa mheshimiwa unajisikiaje?
Kwanza mimi sijui ilianzia wapi, na I feel more comfortable napoongea na vijana wenzangu kama hivi, Zitto Zitto, just call me Zitto. Mi jimboni kwangu mimi
Au
Makazi, what up?
watu wananiita Zitto, yeah.
mtumishi, bora mtu akuite mtumishi.
Hey.
No, just Zitto, it's fine. It's fine.
Heshima yako lakini
Na kama ni kwa watu ambao labda rika kubwa hivi na nini, ndugu Zitto na kadhalika, ni just call me Zitto. Jimboni kwangu mimi wananiita Mheshimiwa Zitto, wananiita Zitto. Kutana na watoto, watu wazima, wananiita Zitto, just Zitto, sababu nimewambia kwamba hii mambo ya kuitana mheshimiwa na nini ni mambo ambayo hayana maana yote, it doesn't add anything. Kuna watu wa ajabu kabisa wako mle bungeni, wengine wala rushwa wakubwa na nini na bado wanaitwa mheshimiwa. How do you separate mtu ambaye he's really there or she's really there kwa ajili ya maendeleo na mtu ambaye sio? Yeah.
ndo tulivyofunzwa hivyo. Kwa hiyo inabidi tuendelee nako, lakini kuanzia sasa hivi Bwana Z tunakushukuru sana mame.
Asante.
Asante sana kwa kuja.
Asante sana. Nashukuru sana. Thanks a lot.
Asante.
Yeah.
All right.
Karibu sana boss.
Asante sana.